Lakini alianzisha somo ambalo linasema shauri la Bwana ndilo litakalo simama, na akajaribu kutuonyesha ya kwamba mara nyingi mahala ambako kuna shauri la Bwana huwa upinzani lazima unakuwepo, na akatuambia kama mwana wa Mungu hutakiwi kukaa unalialia wakati upinzani unapotokea. Kwa hiyo mimi nataka niendeleze lile somo na Pastor Saganda na yeye Jumatatu akaunganisha pale, atufundisha vizuri, na mimi nataka niendelee tena pamoja na wewe kutokea kwenye kitabu kile cha Marko, kitabu cha Biblia, Marko Mtakatifu sura ya 5. Nilitamani nianzie mstari wa 22, lakini kwa kusudi la kuweka kumbukumbu vizuri na kuweka mtiririko mzuri nianzie mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkubwa, naye alikuwa kando ya bahari. Haleluya. Ukisoma maandiko haya kuanzia mstari wa kwanza, tunaona mtu mmoja ambaye ana pepo. Jeshi la pepo limekaa ndani yake. Ni jeshi kubwa mno, kwa sababu Biblia inasema wanaulizwa, unaitwa nani wewe pepo? Ni kwa mara ya kwanza Yesu anamuuliza pepo jina lake.
Sehemu nyingine ukiangalia jinsi Yesu alivyokuwa anaongea na pepo, alikuwa anawaambia fumba kinywa umtoke. Lakini kwa habari ya huyu jamaa ambaye alikuwa anaishi makaburini, anakaa milimani, anapiga kelele usiku na mchana, Yesu anamuuliza yule pepo, wewe unaitwa nani? Pepo yule anasema, mimi ninaitwa Legioni kwa sababu tuko wengi, idadi kubwa, majeshi ya pepo yamekaa ndani. Sasa majeshi yale ya pepo yakitaka yanakwenda makaburini, wakati mwingine yanakwenda milimani, wakati mwingine yanapiga kelele. Kwa hiyo pale mtaani watu walikuwa wanajua anayepiga kelele milimani kule ni nani? Yule kichaa, yule jamaa mwenda wazimu ndiye anayepiga kelele. Sasa ikatokea wakati ndugu zake wakaamua, twendeni tukamkamate ndugu yetu tumpeleke hospitali. Sasa Biblia inasema kila wakimfunga kwa kamba anazikata zile kamba. Lakini Biblia inaenda mbele zaidi, inasema wakamfunga mpaka na kwa pingu. Kwa nini pingu? Kwa sababu pingu tunaamini ya kwamba ndicho kifungo kikubwa kuliko vyote ambacho kinatumika kuwafunga wahalifu. Kwa hiyo mamlaka za kawaida zinaamini ya kwamba hakuna mhalifu anaweza akavunja pingu. Kwa hiyo ukimfunga mhalifu kwa kutumia pingu, ukiona ameitoa ujue kuna namna ambayo ameifungua, sio kuikata. Lakini Biblia inasema huyu jamaa alikuwa na nguvu kiasi kwamba ukimfunga kwa pingu anazikata hizo pingu. Kwa hiyo ni hakika kabisa ya kwamba zile pingu zilikuwa hazikatwi na mtu, zinakatwa na jeshi la pepo ambao wanatumia mwili wa mtu, ambao Biblia inasema sasa alikuwa amefika mahali hakuna mtu yoyote anaweza akamfunga. Lakini ukisoma sura inayofuata au rekodi nyingine zinasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwenye somo letu la tuvuke mpaka ng'ambo tulitumia muda mwingi sana kuangalia jinsi ambavyo Yesu anaweza akatuliza dhoruba. Lakini hapa anatuonyesha sasa mtu ambaye ana kusudi la Mungu, mtu ambaye shauri la Mungu liko juu ya maisha yake, lakini wakati huu anakutana na upinzani. Hata ulimwengu wa roho anajua ya kwamba tukimwachia huyu jamaa atakavyotutenda sio sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye leo anahangaika, kuna mtu leo ambaye ameshikiliwa, amefungwa vifungo vya ajabu, pengine vifungo vya magonjwa, lakini ni kwa sababu tu ya lile kusudi lililoko ndani yake. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba mtu yeyote ambaye ana kusudi la Mungu, shetani hawezi akamwacha tu, hawezi akamwacha akaenda tu, hawezi akamwacha maisha yake yakawa ya kawaida tu, hawezi akamwacha ili aendelee na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yake. Ndiyo maana ukiona mtu anafungwa sana na shetani, kifungo cha aina yoyote ile, ujue kuna kusudi la Mungu kubwa ndani yake. Sasa tunajuaje kulikuwa na kusudi la Mungu ndani ya huyu mtu? Huyu mtu anafunguliwa na Yesu, alafu anamwambia Yesu, nikufuate unakokwenda. Yesu akamwambia, hapana, kusudi la kufunguliwa kwako ni ili uende ukahubiri habari za mambo ambayo Mungu amekufanyia. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Mungu huwa anatufungua kwa lengo la kwenda kuhubiri na kuyasema yale makuu ambayo ametutendea. Mungu akimsamehe mtu dhambi, akimfungulia kifungo, akimponya ugonjwa, sio kwa sababu tu ili ndugu zake waone ameponywa aendelee na mambo mengine. Kuna kusudi. Na nikupe taarifa jioni ya leo, ukiona mtu anateseka sana mara magonjwa, mara anaanguka, mara anafanya hivi, ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yake ni kubwa sana, na shauri la Mungu ni kubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo yale mashetani, kwa sababu yanajua na yanaweza yakaangalia future ya mtu yakaona, yanaona kila mtu kula anakokwenda. Kwa hiyo yanajua ni bora tuzuie mapema ili asije akafanikiwa kwenda kula alikokwenda. Jioni ya leo ni jioni ambayo tunatakiwa kumwomba mtu. Kila mtu mwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yake ni lazima aachiwe aende kule anakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wanakuwa na changamoto, ukiziona unawaza ya kwamba mbona matatizo yanampata yeye tu. Matatizo hayo hayapati mtu mmoja, yanampata kila mtu ambaye ana kusudi la Mungu kwenye maisha. Haleluya. Ukiona mtu anainuka anaanguka, anainuka anaanguka, ujue kusudi la Mungu ndio linalopingwa kwenye maisha yake. Ukiona mtu unapingwa kazini, unapingwa kwenye familia, unapingwa kwenye ndoa, unapingwa kwenye biashara, unapingwa kwenye huduma, ujue kinachotafutwa ni lile kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu Yesu anamwambia huyu mtu ya kwamba hapana, sio wakati wa kunifuata. Wewe nenda kawaeleze ndugu zako. Anawaambia kabisa mstari ule wa 21. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kwa hiyo kumbe kuna miujiza ambayo inafanyika kwenye maisha, ili ukielezea ile miujiza watu wengine wajue ya kwamba Yesu yupo na anatenda kazi. Haleluya. Lakini watu wengine huwa wanawaza ukiponywa ugonjwa ukiwa kanisani ndiyo basi muda wa kukaa kanisani ukamwomba Mungu sana. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, miujiza yoyote inayofanyika kwenye maisha ya watu, by the way, miujiza sio kwa ajili ya watu ambao wamemshika Yesu sana. Haleluya. Miujiza inafanyika ili wale walioko nje wakiiona wamjue Yesu. Na Yesu anatufundisha vizuri kwenye mstari huu ya kwamba ukitendewa muujiza usinifuate tu. Muujiza huu una kusudi. Muujiza huu umefanyika kwa shauri la Bwana, ili ndugu zako watakapoona, wakijua lile ambalo umetendewa, watamtafuta Yesu. Kwa hiyo andiko hili linanifundisha ya kwamba kwa mtu yeyote ambaye Mungu alishawahi kukutendea muujiza wa aina yoyote, mkubwa au mdogo, unatakiwa kuutangaza muujiza huo kwa bidii, ili ndugu zako na watu wako wengine waliokuzunguka wamjue Yesu kupitia muujiza ule. Kwa hiyo mtu huyu alipoambiwa usinifuate, kaeleza habari za Yesu, Biblia inasema akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Haleluya. Ya kwamba huyu mtu alikuwa ameitwa na Mungu, shauri la Mungu juu ya maisha yake ni muhubiri kwenye miji 10. Kama ingekuwa ni Tanzania ya leo, mikoa 10, askofu wa mikoa 10. Mimi hapa ni askofu wa jimbo moja tu, askofu wa mkoa mmoja, lakini huyu jamaa amefunguliwa na Yesu tu. Hatuoni mahali popote ambako ameenda chuo cha Biblia, hatuoni. Hatuoni mahala popote ambako amekaa na wachungaji wakaanza kumfundisha. Yeye jamaa alipotendewa tu muujiza, kabebelea muujiza huo, kakimbia nao kwenda kusema Yesu anaokoa jamani, wote mimi mnajua nilikuwa mtu siwezi jambo lolote, nilikuwa mimi maskini, nilikuwa mgonjwa mimi, nilikuwa kichaa mimi, lakini Yesu wa Nazareti akaniokoa.
Kila mtu aliyesikia habari za Yesu kupitia huyu kichaa huyu wakastaajabu. Kwa hiyo watu wakampokea Yesu kwa sababu ya ushuhuda wa kwake. Lakini hebu waza, ni mambo mangapi ambayo Mungu ametutendea? Na mtu pengine hata unavyolipiwa ada ya shule kimuujiza muujiza, hata huwezi kuelezea, lakini huwezi kuambia watu wengine habari za Yesu. Jinsi ambavyo umefika ufufuo na uzima hapa kimuujiza muujiza, hata huwezi kuambia mtu habari hizo. Jinsi ambavyo Yesu alikuokoa, akakuponya, amekulinda, amekutunza, huwezi kuambia watu habari za Yesu kwa sababu pengine unasubiria eti ujifunze jifunze, unafundishwa fundishwa. Lakini nataka nikwambie, Mungu akiwa na kusudi na wewe hahitaji darasa lingine, hahitaji shule nyingine, hahitaji degree nyingine. Anakuhitaji wewe vile vile ulivyo, akutumie, kwa sababu kwenye maisha ya kila mtu kusudi la Mungu lazima litasimama. Haijalishi wamekupeleka mbali kiasi gani, haijalishi wamekushambulia kiasi gani, kusudi la Mungu lililoko ndani yako, haijalishi unapitia nini sasa hivi, haijalishi ni mgonjwa kiasi gani, cha msingi ni lazima ujue, endapo mimi ninalo kusudi la Mungu ambalo nina hakika kila mtu analo. Kama usingekuwa na kusudi la Mungu usingekuwepo hapa jioni ya leo, kwa sababu Mungu huwa hana tabia ya kupotezea watu muda, na yeye mwenyewe huwezi kumpotezea muda. Ndiyo maana Yesu alipoona ya kwamba kuna mtu wakati wa shauri la Mungu juu ya maisha yake unakaribia kutimia, na mtu huyo yuko ng'ambo ya bahari, yuko upande wa pili wa ziwa, akawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Anakwenda kufata nini ng'ambo? Hakuwaambia mwanzoni, hakuwaambia kama watapata dhoruba, hawakuambia kama upepo utavuma, lakini akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema walipofika ng'ambo ya Wagerasi, huyu aliyekusudiwa automatically akatoka mlimani kuja kukutana na Yesu. Huyu aliyekusudiwa automatically akatoka makaburini aje akutane na Yesu ufukweni. Na alipomwona Yesu, pepo wanakuwa wanajuana naye, akawaambia, ewe pepo mchafu mtoke. Hao watu pepo hao wakaanza kulia, wanaanza kumuuliza, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kumbe hata pepo, hata pepo, hata wachawi, hata waganga, hata wale wanaokufuatilia maisha yako wanajua ya kwamba jambo lao hilo ni la muda mfupi tu, ni la muda tu. Wakati wao unakwenda kufika, wakati wao ukitimia, watakuacha uende zako. Kama umekaa na mtu jirani, mwambie taabu yako ni ya muda tu. Hata ulimwengu wa roho wanajua, hata mashetani yaliyotumwa yanajua, hata wachawi waliotengeneza ule uchawi na majini yao na kafara zao wanajijua ya kwamba jambo lao haliwezi kusimama, ni jambo la muda tu. Ndio maana pepo hao wakasema, je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Wakati wenu wa kufunga virago muondoke umefika. Wakati wa kumwacha binti huyo umefika. Wakati wa kumwacha mwanamke huyo umefika. Wakati wa kuacha mtoto huyo, wakati wa kuachia watoto wangu umefika. Wakati wa kuachia fedha yangu umefika. Wakati wa kuachia biashara yangu umefika. Wakati wa kuachia nyumba yangu umefika. Wakati wa kuachia huduma yangu umefika. Wakati ukifika, Yesu anavuka mpaka ng'ambo. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa, amevuka mpaka ng'ambo kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kukutana na watesi wako. Na mimi ninawatangazia watesi, wakati wenu umekwisha. Haleluya. Pepo wanajidai ya kwamba bado wana muda kidogo. Mimi nimetumwa nikutangazia ya kwamba muda wenu umeisha, hamna tena muda.
Hamna tena muda, maana Yesu amekwisha kuwepo. Yesu akiisha kuwepo, ujue ndio muda wenu umeisha. Tafuteni mahala pengine pa kwenda, tafuteni njia nyingine ya kupitia, tafuteni kichochoro kingine, ila muda wenu umeisha, haupo. Yanajidai eti mbona bado bado. Muda wenu umekwisha, fungeni virago mwende. Hebu sema muda wenu umeisha, fungeni virago mwende zenu. Haleluya. Kinachonifurahisha zaidi ni namna wale pepo ambako wanajua ya kwamba Yesu anakuja, huyu jamaa tumtoe msituni, tumtoe mlimani, tumpeleke akakutane na Yesu. Nataka nikwambie jambo ambalo hukuwahi kulisikia jioni ya leo, ya kwamba wakati wako ukifika, hata pepo wenyewe watakuwa wanakusaidia kuingia kwenye kusudi la Mungu. Hata kama ni mashetani yametumwa, yatakubeba mzobe mzobe ya kupeleke mpaka kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa kukutana na Yesu. Wakati wa kukutana na Yesu, hata wanaokaa makaburini huwa wanajua ya kwamba ni wakati wa kwenda kukutana na Yesu. Kuna roho inakuwa inawaharakisha. Kuna hata pepo wenyewe waga wanajua ya kwamba wakati wetu umeisha, hebu tumpeleke huyu mtu aende kwenye hatima yake. Biblia inasema huyu jamaa aliishi milimani. Siku hiyo akaanza kujisikia tu ya kwamba natakiwa niende ufukweni, natakiwa niende mahala kuna jambo linakwenda kutokea, bila pepo zile kujua ya kwamba kule wanakokwenda ni kwamba ni sauti ya Mungu, ni mkono wa Bwana unawaita ili waje watolewe. Jamaa wakaja. Biblia inasema sehemu nyingine ya kwamba pepo wale walikuwa wakali mno, hakuna mtu aliyeweza kupita njia ile. Kwa hiyo walivyohisi ya kwamba Yesu anakuja na yuko na wanafunzi wake, akajua ya kwamba ni watu wengine tu wanakuja, ngoja nijaribu kwenda kuwazuia. Leo nina taarifa kwa ajili yao ya kwamba mimi na wewe sio just another person. Wewe sio mtu mwingine tu, wewe sio watu wengine tu, ya kwamba eti hawawezi kupita. Iwe na wahusu wengine. Kama ni njia imefunguliwa kwa ajili yetu, sisi tutapita pale pale. Kama rabashata. Kwa hiyo kwenye njia yako unapokutana na upinzani, ujue ndio pepo wamekuja, wanataka kuja kuzuia. Hawawezi kufunga njia ya mtu ambaye ana kusudi la Mungu. Hawawezi kufunga njia ya mtu ambaye ana shauri la Mungu juu ya maisha yake. Kwa maana watakapokuwa wanajaribu kufunga, ndiyo mwana wa Mungu Masihi Kristo, yeye aliyetoka juu mbinguni akaja duniani, yule neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yule aliyekuaga mbinguni akashuka akaja kukaa kwetu, akavaa mwili, na sisi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, akiwa anatembea na sisi tuko ndani yake na yeye ndani yetu. Ndio maana akasema, mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa hiyo wakati mimi nikiwa natembea mahala popote nakwenda, niko nyumbani na yeye yumo ndani pale ametulia, niko kazini na yeye yuko ndani pale ametulia, niko kwenye biashara yuko ndani pale ametulia. Kwa hiyo kama kuna chochote, nikifika wakati wa kuingia kwenye hatima yangu, kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho unataharuki. Kuna namna ambavyo mpaka mashetani anasema mwacheni huyo aende kwa sababu ni wakati wake. Kuna namna ambavyo mashetani anasema mwacheni atoke mlimani, ana muujiza wake kule ufukweni. Kuna namna ambavyo mashetani yenyewe yanaambiana ya kwamba hebu twende tuangalie ni kitu gani kinakwenda kutokea. Yakija kuangalia ni kitu gani kinatokea, yanakutana na kidole cha Bwana, yanakutana na chanda cha Bwana, Yanakutana na sauti ya Bwana, anakutana na sauti inayonguruma kama sauti ya maji mengi, anakutana na sauti inayozalisha ayala. Anamwambia mumtoke mtu huyo. Akasema hey, tulia kwanza, sisi tumeleta huyu, tumeshakuletea. Tabia ya kututoa kabla ya wakati wetu yameanzia wapi? Akawaambia haijalishi, wakati wa huyu hapa umefika, huyu anatakiwa aende zake kuhubiri Dekapoli, ninyi tafuteni kijiwe kingine. Haleluya. Kwa kuna wakati tu jioni kama ya leo kuyaambia mashetani yatafute kijiwe kingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anakwenda kwenye hatima yake. Kuna mtu anakwenda kwenye hatima yake. Na kosa walilolifanya ni kukuachia uje ukutane na Yesu jioni ya leo. Haleluya. Kama vile walivyomtoa jamaa mlimani, wakamtoa makaburini, akaenda kukutana na Yesu, ndivyo vile vile ulivyo wewe. Umetoka kule ulikotoka kwa sababu Yesu ana appointment na wewe. Yesu anataka kukupromote jioni ya leo, uende Dekapoli, uende kwenye hatima yako, uende kule ulikoitiwa. Na ukishafunguliwa hauhitaji kitu kingine, hauhitaji degree nyingine, hauhitaji kitabu kingine. Unaichukua Biblia hiyo hiyo, unachukua andiko lile lile unalolijua, unachukua lile ambalo Yesu amekutendea, unakimbia nalo. Angalieni jamani, mimi nilikuwa hivi na hivi, Bwana Yesu ameniponya. Hiyo tu inatosha. Haleluya. Inatia raha. Jamaa akawaza nimfuate Yesu nijifunze jifunze kidogo, lakini Yesu hayuko interested na maarifa ambayo unajilimbikizia eti niache nikuekue kidogo. Ulichokwisha kukua kinatosha hicho hicho. Kazi yako iliyobaki moja ni kuambia watu habari za Yesu. Hebu mwambie mwenzako, waambie watu habari za Yesu. Waambie watu habari za Yesu. Kwa sababu kwani unahitaji degree? Uhitaji degree kusema Yesu anaponya, uhitaji degree kusema Yesu anaokoa, uhitaji degree kusema Yesu anasamehe dhambi, uhitaji degree. Haleluya. Siku moja kulikuwa na jamaa amepooza, mgonjwa sana, lakini Mungu alikuwa na kusudi na huyu jamaa. Sasa rafiki zake wamekaa naye wamemchoka. Yaani kila sehemu wakitaka kwenda wanawaza tutamwachaje? Kama ingekuwa ni leo kijiweni wanasema tutamwachaje mshikaji? Kwa hiyo wanakaa naye, kama kuna sehemu wanataka kwenda wanambeba wanaenda naye. Sikio wakasema tufike mahali haya mambo yaishi. Huyu jamaa lazima ainuke. Anainukaje? Watu wakamwambia huyu mwinua waliolala ni Yesu tu. Kwa mpelekeni. Wakauliza tunampata wapi? Wakaambiwa yuko kwenye nyumba mojawapo mtaa wa tatu. Yuko somewhere pale Chinyoya. Yuko kwenye nyumba moja hivi Chinyoya hapo. Wakambeba jamaa watu wanne. Kacha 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 kacha. Huko wanasemezana, yani leo usiponyanyuka tunakuacha huko huko kwa Yesu. Umekuwa mzigo. Walipofika ndani ya kuingiliki, nyumba yote imezungukwa na makundi ya watu. Wajamaa wakawaza tunafanyaje? Wakasogea sogea mpaka kwenye ukuta wa nyumba. Kuja kuingia ndani haiwezekani. Kwenye milango yote ya nyumba watu wamesimamia mguu mmoja hivi wanamsikiliza Yesu. Jamaa wakasema tutajua, yani leo tunachotaka ni Yesu. Haleluya. Wajamaa wakawaza wakasema huyu jamaa lazima aende kwa Yesu. Wakauliza kwani Yesu yuko chumba gani? Wakamwambia kwani wewe usikia anaongelea sebuleni? Alafu na wewe usinizingue ujue mimi namsikiliza Yesu. Jamaa anaendelea kusikiliza. Jamaa wakaanzisha utaratibu. Akasema hebu funga hii kitu vizuri. Weka kamba. Wakapanda juu. Wakaangalia Yesu yuko hapa. Wakaanza kubomoa nyumba, wakatoa bati, toa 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 toa. Baadaye wakafanikiwa, wametoa bati, wakatoa gypsum. Wanajua mzee akituchenjia mwenye nyumba Tutamlipa. Hata kama sisi hatuwezi kumlipa, jamaa akiinuka ataenda kufanya vibarua, atakuja kulipa nyumba ya watu. Walipomshusha Yesu akasema, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Alafu baada ya kusema hivyo, akamgeukia yule aliyepooza akamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo, Masadukayo, wenye kamzigo kao wanaochukuaga watu misukule, wakaanza kunungunika mioyoni, huyu ni nani hadi anasamehe dhambi? Biblia inasema Yesu hali akijua moyoni mwake akawaambia, ni kipi rahisi, ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi au kusema beba godoro lako uende? Ili uweze kujua ya kwamba mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi, akamwambia aliyepooza, beba godoro lako uende. Jamaa akabeba godoro akaondoka. Alishindwa kupata mlango wa kuingia ndani, lakini baada ya kuponywa alitafuta mlango wa kutoka. Haleluya. Inanifundisha nini? Wakati ukiisha kufika kwenye hatima yako, kuingia na kutoka ni rahisi kuliko ukiwa unajaribu kuingia. Lakini cha pili, kuna mambo ambayo Yesu anatufundisha ya kwamba ni marahisi mno. Yaani ni marahisi mno, hayahitaji degree. Kwa sababu huyu jamaa alivyotoka pale, kaenda nje huko akakutana na watu. Wewe jamaa, mbona umebeba godoro? Asema aliyeniponya kaniambia nibebe. Kwa hiyo mtajijua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yesu anatufundisha. Anauliza, rahisi ni lipi? Kusema beba godoro lako uende au umesamehewa dhambi? Alichokuwa anamaanisha ni kwamba kusamehe dhambi ni sawa sawa na kuponya. Haleluya. Na anasema hilo kulifanya ni jambo rahisi, jambo jepesi, cha msingi tu uwe una kusudi la kufanya hivyo. Chepesi ni kipi? Lipi ni rahisi? Kusema ya kwamba umesamehewa dhambi au kusema beba godoro uende? Kwa sababu kusamehe dhambi ni process ya kumbebesha godoro aende. Sasa wewe kama hautaki process, huwezi kuyapata matokeo. Ukiendelea kusoma mstari wa 22 nilikuwa nimekuambia, nitakusomea. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi. Yesu sasa ametoka kurudi, amesharudi kutoka ng'ambo. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amemaliza sasa kumpeleka mchungaji au mhubiri kule wa kutoka Wagerasi, akaenda zake Dekapoli, akarudi sasa kwenye kambi yake. Biblia inasema alipokwisha kuvuka tena kwenye kile chombo, akaja sasa upande wa pili. Alivyorudi akakuta watu wamekusanyika. Kumbuka hapa Yesu aliacha makutano ya watu, maelfu ya watu, akavuka mpaka ng'ambo kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyekuwa kichaa. Baada ya kumfungua yule aliyekuwa kichaa, lakini sio kichaa tu wa kawaida, ni kichaa ambaye ni mhubiri kwenye miji 10, mhubiri askofu wa Dekapoli ambaye alikuwa anaishi milimani na makaburini. Kwa hiyo hatimaye alipomaliza kufanya hiyo kazi, akawarudia sasa yale maelfu ya watu. Kwa hiyo aliporudi Akakuta sasa makusanyiko ya watu, watu maelfu elfu wamekusanyika. Sasa kwenye kusanyiko hilo alikuwepo mkuu mmoja wa sinagogi ambaye jina lake anaitwa Yairo. Kwa hiyo na yeye amekaa pale anamsubiria Yesu. Kwa nini unasubiri Yesu, Yairo? Binti yangu nyumbani ni mgonjwa. Kwa hiyo amesubiria. Biblia haisemi amesubiria muda gani, lakini alipomwona tu Yesu akaanguka miguuni pake akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Kwa hiyo mzee huyu alikuwa anajua binti yake pengine ametumia dawa imeshindikana, anajua mponyaji atakuwa ni Yesu tu, ya kwamba option iliyobaki ni mkono wa Yesu peke yake. Lakini ninawaza aka kabinti kadogo kenye miaka 12, je, kanataka kufa? Hakana kusudi la Mungu kwenye maisha? Je, hakana lolote? Hakuna kilichokaleta duniani? Lakini pamoja na kusudi la Mungu kwenye maisha yake, bado kanataka kufa. Kwa hiyo huyu mzee anasema binti yangu, binti pekee, anakaribia kuwa anamsubiri Yesu. Akiwa njiani anakwenda, mstari wa 25, watu wanamsonga Yesu, wengine wanasukumana, kuna wengine yani kama vitoto hivi vinajaribu tu kumgusa, kuna watu wengine wanajisukuma tu, wanajigusisha kwa makusudi, lakini hawako serious anyway. Mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kwa kuna mama mmoja sasa, na yeye yupo kwenye kundi, anafata na yeye kwa nyuma, lakini yeye huyu mama ana mzigo wake, amebeba kamzigo moyoni, madaktari hawajaweza kumsaidia. Na sisi madaktari tulivyo, hela zikiisha, haleluya, sio madaktari tu, hata mganga wa kienyeji, hela zikiisha wanaanza kukupiga chenga, wanaanza kukwambia huu ugonjwa wako mama, hebu tafuta namna nyingine. Na unasikia hospitali wanakushauri angalau kama waamini Yesu, wanakushauri uende kwa mganga wa kienyeji. Na ukifika kwa mganga wa kienyeji nako yakimshinda, na sio kumshinda, hela zikiisha, haleluya, huwa hawakuachi ukiwa nazo, wanakusubiria zikiisha kabisa ndio wanakuambia aka kaugonjwa, tafuta namna nyingine. Wanajaribu kukuonyesha ya kwamba sasa hivi tumeshamaliza hela zote, jaribu kwenda kwa wachungaji, ingawa wao watakusaidia bure. Haleluya. Je, ni kweli zikiisha ndio mnakuja kanisani? Hiyo nayo ni njia ya Mungu ya kumtoa mama. Amegharimika vitu vyote, hela zake zimeishia kwa madaktari, zimeishia kwa waganga wa kienyeji, zimeishia kwa wengine wengine. Kila mmoja akijaribu kutoa ufumbuzi, mama anatoa hela mpaka zikaisha. Biblia inasema amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Kwa kama alikuwa na gari amekwisha kuiuza, kama alikuwa na nyumba alishaiuza, kama alikuwa na nguo nzuri nzuri alishaziuza, aliuza mpaka viatu. Kwa sababu Biblia ikisema vyote alivyo navyo, ina maana ni vyote alivyokuwa navyo. Why? Kwa sababu mtu atatoa gharama yoyote kwa ajili ya uhai wake. Sasa kitu ambacho huyu mama alichokuwa amekosa ni jambo moja. Sikiliza mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu. Hebu sema aliposikia habari za Yesu. Kwa hiyo kumbe wakati wote anapohangaika alikuwa hajasikia habari za Yesu. Wale waenda kanisani kama mimi na wewe hawakuwahi kumwambia. Inawezekana alikuwa na majirani, Nao wako kwenye mkutano wa Yesu humo humo, lakini hawajawahi kumwambia habari za Yesu. Hebu mwambie mwenzako, waambie watu habari za Yesu. Mwambie tena, waambie watu habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, alipofanyaje? Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Haleluya. Kwa hiyo akajiambia moyoni ya kwamba mimi niende, sihitaji mimi kumwambia Yesu neno lolote. Huyu ni tofauti na mwenye sinagogi, mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi yeye ni mtu wa dini, anataka hata Yesu aende mpaka nyumbani kwake. Anajisikia ya kwamba I am started, mimi nina status fulani, Yesu aje angalau nyumbani kwangu amguse mwanangu. Haleluya. Anasubiria pale mpaka Yesu aje. Kwa hiyo kwa huyu kumwombea hata kwenye simu haiwezekani. Kumwambia Yesu amekuponya haelewi, mpaka uje ubandike mikono uanze kukemea, katika jina la Yesu ninakukemea, ninavunja nguvu zote kwa damu ya mwana kondoo. Utoke jasho kidogo, mchungaji. Maombi rahisi rahisi. Nimeenda pale kanisani, ameniambia tu Yesu amekuponya. Yaani hata hajaniombea. Ilishawahi kutokea kwa mtu mmoja anaitwa Naaman. Naaman katoka kwenye nchi yake ya Sham, kaenda mpaka Israeli kwa nabii Elisha. Akiwa ndani akamwambia akajichovye kwenye mto Yordani mara 7. Jamaa akawa mkali, akasema niliwaza ya kwamba nabii atatoka nje angalau auguseguse ukoma wangu. Wewe nani auguse ukoma wako? Angalau aniguseguse aniponye. Kwa nini? Kwa sababu kuna staili ambazo watu wamezizoea ya kwamba ili upone ni lazima uwekewe mikono, umwagiliwe mafuta puani, upigwe pigwe na miguu tumboni, alafu ukitoka hapo ndo unajisikia. Wengine mpaka uchape na viboko. Nishawahi kuona watu wanatoa pepo kwa kuchapa viboko. Yaani unalala chini, unachapwa mgongoni, kuchapa kila mahali. Alafu ukitoka hapo ndo unajisikia pepo kweli leo wamechapwa, wametoka. Umechapwa wewe. Haleluya. Kwa hiyo huyu jamaa anasema njoo mwanangu anaumwa. Sasa Yesu ni lazima atoke hapo alipo atembee kwenda kwa akida mkuu wa sinagogi. Alipokuwa anaenda, kuna kamwanamke kule kametoka damu miaka 12. Kamesikia habari za Yesu, kakasema mimi nina hatima ninayotaka kuiendea, nina kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, lakini kwa magonjwa haya sitaweza kulitimiza kusudi hilo. Ngoja nimtafute mponyaji. Na mimi sihitaji kuonana na Yesu, sihitaji aniwekee mikono, sihitaji hata anione sura. Mimi ninachojua ni jambo moja, aidha ni kwa nyuma au kushoto au kulia, nikigusa pindo la vazi lake nitakuwa mzima. Haleluya. Anaenda kwa Yesu, ameisha kujipangia anachotaka kukipata. Hebu mwambie mwenzako, ukiwa unaenda kwa Yesu jipangie unachokitaka. Ukiwa unaenda kwa Yesu jipangie unachokitaka. Yule mwanamke akasema, nikigusa pindo la vazi lake nitakuwa mzima. Akaanza harakati za kwenda kwa Yesu. Kulingana na desturi za Kiyahudi wakati ule, mwanamke hata ukiwa tu kwenye hedhi huruhusiwi kupita katikati ya watu. Kwa nini? Walikuwa wanaamini ukipita katikati ya watu ukiwagusa unawanajisi. Lakini mwanamke akaamua, leo ndio siku pekee ya mimi kwenda kuponywa ugonjwa wangu, maadamu nimesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu huyo anaponya, Bila shaka na wale waliotoka ng'ambo ya Wagerasi wameanza kuelezea kile Yesu alichokifanya kule. Yule mwanamke akajua wakati ndio huu, atakaye najisika shauri yake, atakaye kasirika shauri yake, lakini najua wakinikamata wakajua natoka damu na nimekuja hapa wataniua, lakini kuliko kubaki na msiba huu ni bora nipigwe mawe na watu nife, na ninajua hawawezi kunipiga mawe mbele ya Yesu. Kwa hiyo kumbe Yesu akiwepo kuna hofu ambazo zinaondoka, kuna usalama unaongezeka, kuna confidence inayokuja. Na kuna wakati mwingine ukitaka kwenda kwenye hatima yako, ukitaka kwenda kwenye kusudi la Mungu, hauangalii ni nani anayekutazama, hauangalii ni nani anayeharibikiwa, hauangalii ni nani anayenajisika. Kazi yako wewe ni moja, focus. Mwangalie Yesu, yuko pale, nenda umfuate mpaka uliguse pindo, mpaka upate kile unachokitaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwanamke akawaza, watakao najisika shauri yao, watakao kasirika shauri yao, ambao watanini shauri yao, kinachotakiwa ni mimi kwenda kugusa vazi la Yesu. Akaanza kupita kati ya watu, anawasukuma, wanamwangalia wewe mwanamke vipi? Anaendelea akimsukuma huku, anamtolea jicho, anaendelea mpaka akafika kwa Yesu. Akasema, naam, kusudi langu limetimia. Akaangalia kwa makini, niguse wapi? Na lengo alikuwa hataki Yesu ajue. Ndio maana aligusa tu kapindo, kwa sababu ukigusa pindo mpaka mtu aje ashtuke ni ngumu. Kwa hiyo akagusa pindo. Sha! Alipogusa pindo, Biblia inasema akapona msiba wake, naye akajua mwilini mwake. Yaani mpaka na mwili una respond kwenye kitendo cha imani alichokifanya. Pigie huyo mwanamke makofi. Biblia inasema akajua mwilini mwake ya kwamba amepona msiba wake. Haleluya. Alipokwisha kupona, bila shaka akaanza harakati za kuanza kukimbia. Lakini Yesu sema akajua ya kwamba kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wanamwambia, sasa wewe Yesu. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Sio aliyeugusa mwili wake. Kwa hiyo Yesu yuko sensitive mpaka kwenye kuguswa mavazi. Na kuna namna ambavyo ukimgusa Yesu nguvu zinamtoka, zinahamia kwako. Haleluya. Ninaomba jioni ya leo atokee mtu mmoja ambaye anaweza akamgusa Yesu mpaka Yesu akajua ya kwamba kuna mtu amenigusa, kwa maana nguvu zimemtoka. Kumbe kumgusa Yesu, kumtafuta Yesu kwenye malengo huwa kunasababisha nguvu ziame kutoka kwa Yesu ziamie kwa mtu anayezitafuta. Yesu asemi ya kwamba ameguswa mwili, anasema kuna mtu amenigusa mavazi yangu. Na Yesu umejuaje? Nguvu zimemtoka. Kwa hiyo Yesu anatembea. Biblia inasema watu walikuwa wamemzunguka. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Ni kwamba watu walikuwa wanamfuata Yesu lakini hawana lengo lolote. Kumbe unaweza ukaenda kanisani hauna lengo lolote. Unaweza ukaenda kwa Yesu hauna lengo lolote, ukakaa naye asikusaidie chochote. Lakini Yesu anajua kutofautisha kati ya watu wanaomtafuta kwa kumaanisha na wale wanaokuja kwake just kuangalia yale Yesu anayofanya. Hii inamaanisha nini? Kuna watu walikuwa wanatembea tu kwenye mikutano, wanaangalia tu, bwana, leo Yesu ameponya.
Leo yule pepo amemgaragaza yule bubu. Leo yule pepo amemgaragaza yule mwenye kifafa. Nikawaza atakufa. Wenyewe ni washuhudiaji tu. Lakini kuna watu ambao wako serious, wakienda kwa Yesu wanatafuta msaada, wanatafuta nguvu, wanatafuta uweza, wanataka kuingia kwenye hatima zao. Ninaomba Mungu akupe hiyo neema jioni ya leo. Ukiwa unamfuata Yesu, mfuate ukiwa unajua kabisa ya kwamba nina lengo, nina kusudi, kuna jambo nalotaka kulipata jioni ya leo. Nisikie kelele ya mtu ambaye anataka kupata jambo kutoka kwa Yesu jioni ya leo. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe wanamwambia Yesu, wewe watu wamekuzunguka, kila mtu anakugusa. Yesu akasema no, huu sio mguso wa kawaida. Kuna mtu amenigusa na aliazimia kugusa. That connection ya kwenye ulimwengu wa roho inakuwa very clear. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu amekuja kwa nia. Nia yake ni kunigusa, sio kusonga songa. Amekuja huyu mtu amenigusa, nia yake ni kupata kitu kutoka kwangu. Amekuja huyu mtu amenigusa, lengo lake ni kunitolea nguvu zihamie kwake zimponye. Sio kama watu wengine tu. Kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wako naye muda wote, walishamzoea. Hata nguvu za Yesu haziwagusi tena, walishamzoea. Wamemzoea kiasi kwamba hata Yuda anaenda kwa Mafarisayo kuwaambia mtanipa nini niwauzie Yesu. Wamemzoea kiasi hicho. Kwa hiyo you don't expect Yuda amguse Yesu alafu nguvu za Yesu zimtoke kuhamia kwa Yuda. You don't expect that. Ashamzoea mno. Akina Yohana, Yesu akikaa hivi anakuja anaegama kifuani kwake, wanamuuliza Yesu, si tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini mbadala? Wamemzoea. Haleluya. Bila shaka walikuwa wakiwa wanaongea kule, wanasema huyu jamaa alituita akasema atatufanya kuwa wavuvi wa watu. Leo ameanza kujisemesha, nitakwenda Yerusalemu, nitateswa mengi, nitakufa, nitakwenda mbinguni. Anatuachaje? Petro anawaambia mimi ninamudu, niachieni hilo. Tenda kumsemesha. Jamaa wakiwa wamekaa hivi, Petro anamuibukia, ticha, utukufu. Baba, baba, utukufu kwa Yesu mwanangu. Baba, kuna jambo nimesikia hao wanao wanaongea. Nini tena? Wanasema eti wameacha kila kitu wakakufuata, watapata nini? Maana bila shaka wamesikia wanasema eti utakufa, unatuachaje? Baba, baba, unatuachaje? Wamezoea. Wamezoea. Yaani chochote kinachotokea kwenye ministry ya Yesu hakiwagusi, yani hawana kabisa hofu. Sasa hawa ndio wanashangaa, Yesu vipi? Yaani watu wote wamekusonga zonga hivi alafu unauliza nani aliyekugusa? Yesu unakuaje? We teacher, kama ni leo wangemwambia teacher unazingua bwana. Yaani watu kila mtu anakugusa alafu unauliza nani amekugusa? Yesu akawaambia sio mguso wa kawaida. Kuna mtu ambaye amenigusa kwa sababu ingawa amegusa vazi, nguvu zimenitoka. Haleluya. Yule mwanamke akaingiwa na hofu. Hebu mwangalie mwenzako mwambie usipate hofu. Haleluya. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Huyu ambaye anawaza lazima Yesu aende nyumbani kwake, bado tu yupo. Wengine njiani wanapata miujiza. Wala ambao wanawaza mpaka wakati sahihi wa kumgusa Yesu ufike, utachelewa kupata muujiza wako. Yule ambaye anawaza ya kwamba ni lazima wewe Yesu akufuate kule unako kwenda, utachelewa. Yesu huwa anafuata kwa gharama. Yesu huwa ananyemelewa wakati mwingine. Yesu huwa analazimishwa kutoa nguvu. Huyu jamaa anakwenda, wakati huo mwanamke anapata muujiza wake. Yesu anapojaribu kwenda, kuna wengine inawezekana walipata miujiza, lakini sio miujiza serious kama ya huyu, kwa sababu huyu mwanamke aliazimia, na ukiazimia sana kwa Yesu unapata nguvu nyingi sana, kwa sababu Yesu alikuwa na nguvu, watu walikuwa wanamgusa hazitikisiki. Lakini amekuja mwanamke aliyenuia vizuri, alivyogusa mpaka Yesu akahisi nguvu hata za kufufua zimeisha. Haleluya. Kwa kumbe kuna namna mtu mwenye hatima anatakiwa kuipambania hatima yake. Limeniingia sana lile neno ambalo mama alisema, kama mwanamke usikae mahali unalialia tu kusubiria watu wakusaidie. Huyu mwanamke huyu ni mfano mzuri kabisa wa watu ambao wanakataa. Ni kweli fedha zimeisha, ni kweli nimegharamiwa mengi, ni kweli watu wameniudhi, ni kweli nimepigika sana, lakini safari yangu ya kwenda kwa Yesu itakuwa ndio mwisho wa yale mateso. Kwa hiyo akachagua wale waliomtesa akatupilia kule. Bila shaka wakati huu ndugu zake walishamkataa, ndugu zake walishamwacha, watu wote walishamkataa. By the way, akikugusa unakuwa najisi. Kwa hiyo kila mtu anamkimbia. Kwa hiyo mwanamke akaamua ya kwamba nimebaki mimi na Yesu. Yaani last resort, ufumbuzi wa mwisho ni Yesu. Asiponisaidia Yesu ndio nimeisha. Asiponisaidia Yesu ndio hatima yangu imeishia hapo. Akaazimia sasa, badala ya kukaa analialia, badala ya kukaa kulalamika wamechukua fedha zangu na hawajanitibu, akasema hawa achana nao. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, kumbe lengo, yani hapa the content ni kusikia, yani kibwagizo hapa ni kusikia, kwa sababu Yesu alikuwepo jana, Yesu alikuwepo juzi, Yesu alitoka hapo akaenda ng'ambo ya Wagerasi, na huyu mama yupo tu. Alikuwa hajasikia habari za Yesu, ila aliposikia habari za Yesu akachukua hatua. Ile hatua ndio iliyomfanyia muujiza. Haleluya. Kwa mtu unaweza ukasoma tu unasema yule mama akaponywa habari yake ya damu, lakini habari za Yesu, kumbe aliyemweleza habari za Yesu ni wa muhimu kuliko huu muujiza. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Ya kwamba aliyemweleza huyu mama habari za Yesu ni wa muhimu kuliko muujiza wenyewe alioupata mama, kwa sababu asingeupata kama asingeambiwa habari za Yesu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, waambie watu habari za Yesu. Kwa hiyo watu wakaja sasa wakamwambia yule akida mkuu wa sinagogi, bwana usimsumbue mwalimu, mtoto ameshakufa. Mtoto amekufa kwa nini? Kuna watu wanachota nguvu njiani wakati Yesu anaenda kufufua. Kuna vitu kwenye maisha yako wakati unaendelea kuvisubiria, wengine wanaendelea kupata. Kwenye mambo ya Mungu lazima uwe aggressive. Lazima utumie nguvu kuvipata. Ndio maana kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 11 anasema, tokea siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Hakuna kukaa unalialia, no.
Ndio maana siku moja baba akatuambia kwenye habari ya kumfuata Yesu, unamfuata ukiwa unakimbia mbio. Lakini kama huwezi kumfuata ukiwa unakimbia, unakuwa unatembea kwa mwendo wako ule ule. Ukiona hauwezi kutembea, basi angalau utambae. Ukiona kabisa huwezi kutambaa, basi angalau huo unajivuta kidogo kidogo, lakini usikae pale. Usikae pale. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao wanatumia nguvu zao kutafuta kila ambacho wanakitaka huwa wanafanikiwa haraka kuliko wale ambao wanasubiria wafanyiwe. Huyu mkuu wa sinagogi anasubiria Yesu aende naye nyumbani. Na safari ya Yesu kufika nyumbani kwake ni ndefu. Baadaye wanakuja watu wanamwambia mtoto kesha kufa. Anasema kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Huyu amekuja kuomba mtoto akawekee mkono ili apone. Watu wanamwambia amekufa. Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Sasa hapo unaamini nini? Kuamini kwamba mtoto ataishi tena, au tumkaribishe Yesu akazike nyumbani kwake, ya kwamba mtoto anazikwa na mchungaji maarufu mjini ambaye ni Yesu. Yesu huwa haziki. Hebu mwambie mwenzako Yesu hajawahi kuzika. Mstari wa 37 wanasema wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana na nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu, ya kwamba watu wanalia, e mayo, e mwanetu, kila mtu anagaragara, mtoto kafa. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Mstari wa 40 unanishangaza sana. Wakamcheka sana. Watu waliokuwa wanalia, unafiki umewajaa. Yesu aliposema mtoto hajafa, wakaanza wanamcheka. Hasa wanajiuliza, hao walikuwa wanalia kweli, wanamlilia mtoto? Si at least wangefurahi, amekuja mtu analeta tumaini jipya. Haiwi hivyo. Miongoni mwa wale waliokuwa wanajifanya wanalia ndio wenye kamzigo, wamehusika kuua mtoto. Kwa hiyo Yesu aliposema hajafa, bila shaka walijiuliza, sisi ni watu wazima, hatujui aliyekufa na aliye hai. Yesu umechanganyikiwa kweli? Hajachanganyikiwa, anajua alichokuwa anakisema. Haleluya. Biblia inasema eti walikuwa wanalia sana. Yesu aliposema mtoto hajafa, wakamcheka sana. Sasa mimi ninajiuliza, hao walikuwa wanalia kiukweli ukweli? Hebu nisikie mtu ambaye uko mahali hapa, na kama unaniangalia online ujue ya kwamba sio kila mtu anayekuambia pole anasikitika na matatizo ulionayo. Oh, pole shoga yangu jamani, tunaelewa unachokipitia. Hawaelewi. Ukitaka kujua hawaelewi, atokee mtu aje akutanie. Hey, ulikuwa unaringa siku hizi na wewe kama sisi. Atacheka mpaka meno yote 32 yataonekana. Unajua kumbe alivyokuwa anakuambia ni uongo tu. Kwa hiyo Yesu anabaki peke yake wa kuaminiwa. Wakati mwingine anasema vitu ni kama vile haviwezekani. Mtoto kafa, aliyekuwa anataka mtoto afe kashashuhudia mtoto kashakufa. Na wa kusema wameshasema, kwa sababu huyu ni mkuu wa sinagogi. Anasema si anatuambiaga Mungu anaokoa, mbona sasa hajaokoa mwanae mpaka amekufa? Wanajisemesha semesha, huyu si ndiye mkuu wa kanisa wa sinagogi? Mbona anahubiriaga wengine wanapona, ameshindwa kuponya mtoto wake? Maneno mengi yako pale. Kwa hiyo Yesu anapokuja akasema mtoto hajafa. Waliokuwa wanajifanya kwa sababu hawakuwa wanalia. Hauwezi kubadilisha mwendo wako kutoka kwenye kulia sana ukahamia kwenye kucheka sana ndani ya dakika moja. What does that mean? Kicheko kilikuwemo ndani, na wengine walikuwa wanafurahia kilichompata mkuu wa sinagogi. Alafu machoni, mshawahi kuona watu akiona wenzake wanalia, anapaka mate, anajipaka umu, aonekane na yeye analia. Wanafiki. Yaani dunia imejaa. Au mimi ndio ninayesoma Biblia vibaya? Anasema eti Yesu aliposema kijana hakufa bali amelala tu, wakacheka sana. Unajua kucheka sana, yaani kucheka ile kushikilia mbavu, yaani watu wamecheka, wanaangua kicheko. Naye alipokwisha kuwatoa nje, akawaza manafiki haya yataharibu muujiza, toa nje yote. Hebu mwambie mwenzako kuna wengine wanatakiwa kuwatoa nje leo. Waambie watoe nje wote, wanafiki wote, toa nje. Anasema alipokwisha kuwatoa nje wote, wote, wote waliocheka, anasema mkuu wa sinagogi, adui zako hawa hapa, toa nje, toa nje wote. Hebu mwambie mwenzako toa nje wote. Akamtoa babaye yule kijana na mamaye na walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akajua anayejua uchungu wa kufiwa na mtoto ni baba na mama. Hawa haya mengine haya, kuna mengine hayajala wali nyumbani kwao wiki, yanasubiria wali hapa. Unacheka. Kuna watu wanasemaga kabisa mtaani, bana leo kuna ubwabwa wa bure sehemu, tukafa. Watu wanakaa sehemu wanajiuliza tu, vipi ng'ombe kesha kufa? Wanasubiria kwenda kula. Hasa wakija unawaza wamekuja kukufariji. No, wamekuja kula. Kwa hiyo Yesu akachukua baba na mama, anajua hao wanajua uchungu wa mtoto. Hata ukiwa unakemea watakuwa wanasema amen, amen. Ukiwa unaita na wenyewe watakuwa wanasaidia kuita njoo, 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 njoo. Lakini wengine toa nje. Biblia inanifundisha ya kwamba unaweza ukawa umezungukwa na makundi ya watu lakini hawana maana yoyote. Haleluya. Yesu alipoona kicheko chao akajua kumbe hawa ni wanafiki. Mlikuwa mnalia, mnagaragara, mnafanya ghasia. Yaani mtu yupo analia, anatamani kishafiwa nivunje na hii meza. Anapiga meza ya mtu ya kioo. Ghasia. Unapiga mateke, jamani mtoto kafa. Wewe hebu mwangalie mwenzako mwambie sio kila mtu anayejifanya anakuhurumia kweli anakuhurumia, amejaa unafiki. Kwa sababu kutoka kwenye kufanya ghasia, kutulia sekunde moja na kuingia kwenye kicheko, watu mliohuzunika. Sifikiri kabisa ya kwamba Yesu aliposema ya kwamba mtoto ataishi, bila shaka baba wa mtoto huyo alijisikia amani fulani hivi moyoni, akapata na tumaini. Mama hivyo hivyo. Lakini wanafiki, kicheko. Ukiwa unakwenda kwenye hatima yako, utakutana na watu wa aina mbalimbali. Ukiwa unatimiza kusudi la Mungu la maisha yako, unakutana na watu mbalimbali kule njiani. Yesu anatufundisha wengine unatakiwa kuwatoa. Hapa Biblia inasema amewatoa wote. Wote kabisa. Baadaye akaanza kuchagua wa kwenda nao.
Mmojawapo aliyechaguliwa, baba wa mtoto, kaa hapa, ingia ndani. Mama wa mtoto, kaa hapa, ingia ndani. Na wanafunzi wake wachache aliokuja nao. Kundi lote pengine la watu 1000 waliokuwepo kwenye msiba siku hiyo, wote walikuwa wanasubiria kwenda kuzika mtoto. Baba kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao ametoka mpaka kwao kwenda kumtafuta Yesu ili aje aponye mtoto. Na hata alipokufa mtoto bado akaendelea kwenda na Yesu. Watu wanamwambia, kwa nini tena kumsumbua mwalimu? Mtoto kesha kufa. Unawaza waliokuja kumzuia asiendelee kumwamini Yesu ni watu wema hawa? Inawezekana na wenyewe ni mojawapo ya waharibifu. Walivyomwambia tu taarifa hiyo, Yesu akasema ni kama kumwambia usiwasikilize hao, wamejaa usuda, wana mambo yao. Wanasisitiza usimsumbue mwalimu kwa sababu mtoto ameshakufa. Yesu anasema hapana, twende. Na baba akamng'ang'ania Yesu. Kuna wakati hata kama unaona jambo limekufa, njia pekee ya kulifanya liishi ni kumng'ang'ania Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaokuambia umwache Yesu inawezekana ndio wanaoua mambo yako. Wale ambao huwa wanakuuliza kwa nini uko kanisani wanakupa nini? Mbona kila siku umo umo? Hao ndio wauaji wa mambo yako. Hao wanamwambia mtoto ameshakufa, achana na Yesu. Ya kwamba kumbe kuna watu wanashauri kwa sababu hiki na kile kimekufa, then njia nzuri ni kumwacha Yesu. Lakini Yesu akamwambia huyu baba, amini tu, amini tu. Na alipomwambia amini tu, hakumalizia ya kwamba mtoto wako ataishi tena. Ujumbe ya kwamba mtoto anaishi walienda kuambiwa wafanyagasia. Kwa kuna wakati mwingine njia yako ya kumfuata Yesu inaweza ikaonekana ngumu, ikaonekana kuna vitu kama haviendi sawa sawa. Jioni ya leo nataka nikwambie, amini tu, amini tu. Leo nataka twende tuombe. Tunakwenda kuomba nini? Mwambie Yesu, ninaomba unipe neema ya kuamini tu, niweze kukushikilia. Lakini ombi la pili, ondoa, ondoa wote, ondoa wote, ili kwenda kwenye hatima yako. Kuna watu ni lazima watoke kwenye maisha yako. Kuna watu ni lazima uwatoe, uwatoe kwenye chumba chako cha ndani, uwatoe kwenye mzunguko wako, uwatoe kwenye maisha yako. Lazima uwatoe. Hebu simama pale ulipo. Lazima uwatoe. Lazima uwatoe. Ni lazima uwe na uwezo wa kutambua wale ambao dakika moja wanajifanya wanalia, dakika ya pili wanakucheka. Ni lazima uwe na uwezo wa kuwatambua wale ambao wanaweza kukutia moyo usonge mbele, kwa sababu wengine wanajifanya wanalia, lakini mwisho wa siku sio kweli kwamba wanatamani usonge mbele. Kwa sababu kufufuliwa kwa mtoto huyu ilikuwa ndio hatua ya huyu baba mkuu wa sinagogi kusonga mbele na maisha yake mengine. Kuinuliwa kwa mtoto ilikuwa ndio chanzo cha huyu mtoto kwenda kwenye hatima yake. Lakini kuna watu ambao walishamkatia tamaa. Kuna watu walishaona ameshakufa, hawataki afufuke tena. Kwa kuna mtu inawezekana ameangalia maisha yako, anafurahi, anawaza ndiyo imeisha. Mimi nimetumwa jioni ya leo nikwambie ya kwamba bado haijaisha, na ndio kwanza maisha yanaanza.
Ndio kwanza uhai unarudi usiku wa leo tena. Ndio kwanza wito wa Mungu unaamka kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu kuna watu wakikuona wanatangatanga, wanajifanya wanalia, lakini ndani wamefurahi. Wakipata jambo lolote la kusababisha kicheko ndio tawajua. Ndio maana kuna watu kwenye maisha yako ukiwa haupo, wakiwa wanaongea habari zako wanacheka sana. Ukitokea wanajifanya tulikuwa tunakuongea sasa hivi. Yaani rafiki yako amenieleza yale mambo unayoyapitia, pole sana. Lakini dakika moja tu iliyopita walikuwa wanacheka na kugonga ya kwamba ameisha huyu. Mimi nataka nikutangazie ya kwamba huwa watu wanaomfuata Yesu hawaishi ovyo ovyo. Yeyote anayemfuata Yesu, anayemwamini Yesu, hawezi akaisha tu kwa sababu mmefanya ghasia. Hawezi akaisha kwa sababu eti mmelia kinafiki. Sisi hatuishi kwa sababu ya machozi yao, no. Sisi hata kama tukionekana tumekwisha kabisa, Yesu bado anasema ya kwamba bado tuko hai. Yesu anaongea jambo la ajabu sana. Anasema hakufa huyu, amelala tu. Haleluya. Ya kwamba kumbe ambavyo Yesu anawaona watu wenye kusudi la Mungu na hatima yao, hata kama uko chini sana, Yesu anasema huyu amepumzika tu, kesho atainuka tena. Huyu amepumzika tu, kesho atakuwa mkuu tena. Huyu amechoka tu, atainuka tena. Na mimi jioni ya leo nataka nitangaze kwenye ulimwengu wa roho, akiwapo mtu yeyote amechoka, akiwapo yeyote amesinzia, akiwapo yeyote ambaye amebaki nyuma, utiwe nguvu, uamke, uinuke tena kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Sema kila mtu kwa sauti, sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimejua mawazo yako unayoniwazia. Nimejua pia mawazo ya watu wanavyowaza. Wao wanataka niharibikiwe, bali wewe unataka niinuke. Wao wanaona mauti juu yangu, bali wewe unaona uzima juu yangu. Wao wananiona nimekufa, bali wewe unaniona nimelala. Ninaomba kila sababu iliyonifanya mimi nilale au niharibikiwe, leo ninaomba ikiwepo dhambi ninaitubu katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe dhambi yangu na makosa yangu, unitakase kwa damu yako, uniondolee uovu wangu wote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu yako Yesu inayonena mema ininenee mema leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Baba kwa maana umenisamehe. Asante Baba kwa maana umenitakasa. Nami sasa ninachukua mamlaka katika jina la Yesu. Kila jambo lililolala kwenye maisha yangu ninaliamsha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Biashara iliyokufa ninaiamsha kwa jina la Yesu. Familia iliyokufa ninaiamsha kwa jina la Yesu. Kazi yangu iliyoharibika sana kana kwamba imekufa, leo ninaiamsha kwa jina la Yesu. Afya yangu inayoonekana imeharibika sana, leo ninaiamsha kwa jina la Yesu. Hebu anza kuamsha vile vilivyokufa kwenye maisha.
Vitamkie kama vile Yesu alivyosema ya kwamba mtoto hakufa. Naamka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huduma iliyokufa kwa damu ya mwana kondoo, huduma iliyolala ninaiamsha, naamsha, naamsha, naamsha huduma iliyolala, naamsha familia iliyolala, naamsha watoto, naamsha, naamsha biashara, naamsha uchumi, naamsha kwa damu ya mwana kondoo. Ekaparaba shandarabo ekaparaba setelelebo ekaparaba sandaraba. Amka, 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 amka kwa jina la Yesu. Ikaparaba sandarabo shata eriaparaba sandaraba. Yesu akasema mtoto hakufa bali amelala tu. Ekaparaba sandarabo shata eriaparaba sandarabo eriapashatalalama. Chochote kinachoonekana ya kwamba kimekufa ninakiamsha, ninaamsha huduma, ninaamsha mamlaka, naamsha uweza, naamsha nguvu, naamsha kwa damu ya mwana kondoo. Ikaparabasodoroboshata ekaparabaseterere iraboseteleboshatalala eriabashakalaborendere irebosetereboshata eriabosikalamarendere ireboshatararamashanda. Amka, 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 amka. Afya iliyolala ninaiamsha, amsha, amsha, amka, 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 amka. Hatima iliyolala ninaiamsha, naamsha, naamsha kwa damu ya mwana kondoo. Kiite kwa jina lake. Kama ni watoto wamezorota shuleni au wamelala tu, waamshe kwa jina la Yesu. Ekaparabashandalala. Kama ni biashara inaonekana haiendi vizuri, imelala tu, iamshe, iamshe, iamshe kwa jina la Yesu. Ikaparabashandalalaba ekaparabasodoroboshata ekaparabasendерeboshata ekamarabasetelele eriaboshekeleleborikalala eriapashatalama ikamonda ramasetelele irebashatalamarikababa eriapash arabosekelele irebasandara. Viamsho kwa damu ya mwanakondoo. Uinjilisti uliolala ndani ninawaamsha. Amka, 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 amka. Wahubiri waliolala ninawaamsha kwa damu ya mwanakondoo. Ikaparabasandoroboshata Iyakaparabasandara eriaboshakalalaba. Wahubiri wa Dekapoli, wahubiri wa mikoa, wahubiri wa nchi, wahubiri wa kimataifa, ninawaamsha. Amka, amka, amka kwa jina la Yesu. Ikaporabasandorobo. Nyimbo ambazo hazijaimbwa zimelala ndani ya mtu, ninaziamsha. Amka, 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 amka. Rikaparababa eriaposhatalaba eriaboshekeleleborikalaba eriaposhataramasenderere eriaboshataraba eriaboshekeleleborikalala eriamashandalaba ekaparabasandoroboshata ekaparabasandoroboshata ekaparabasandara eriaboshekelelebo ikamorabasandorobo. Watoto ambao wamelala kwenye matumbo ambao hawajazaliwa ninawaamsha. Amka mzaliwe, amka, amka, amka kwa jina la Yesu. Amka rakababa eriaboshatalaba eriabosetereboshaka ekaporabasandерebo iramasandorobo shatalala Eyandarabashakalaba eriaporabasandoroboshata. Wagonjwa walilolala kwenye vitanda vya hospitali na ndugu zao wako mahali hapa, na ndugu zao wako sehemu mbalimbali kwenye hospitali mbalimbali, ninawaamsha, ninawaamsha. Amka, amka, amkeni kwa jina la Yesu. Amka, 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 amka mwanamke, amka mwanaume, amka mtoto, amka kijana, amka mzee. Erabota ekapa yakata ekorebosheteleleborikalaba eriapashatalabasendere irebosatarabashandalala eriaboshekeleleborikalaba indarabashakalalabarendere indereboshekeleleborikalaba eriapashandarabosikalalabarendere indurabaseteleleborikalaba yakamarebo shendele karabo sendere Reka paraba sandorobo shatalala barenderebo Hindoraba senderebo shatalala barenderebo satala Hindarabo shekelele barikalala barenderebo sendere Hindarabo shatalala barenderebo sikalala Hindaraba shakalala barendere. Matumbo ya uzazi yasiyobeba mimba ninayaamsha, yaamke kwa jina la Yesu. Amka ubebe watoto, amka ubebe watoto, amka, amka kwa jina la Yesu. Rekaparabashandalalaborikala. Mikono isiyokamata fedha ninaiamsha, Amka ukamate fedha. Amka, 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 amka. Amka kwa jina la Yesu. Rekaparabashandarabo. Ekaparabashandarabo shatalala. Ekarabasandarabo shaka. Macho yaliyofungwa ambayo hayaoni fursa, ninayafumbua, ninayaamsha. Amka, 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 amka. Rikaparabashandarabo rikalaba. Indorabasederebo shiderebo. Indarabasandorebo shatalalabarendere. Ili uweze kupokea muujiza wako, ni lazima kuna watu ambao unatakiwa kuwatoa. Watoe ndani kwenye maisha yako, watoe, watoe kwenye maisha yako. Anza kuwatoa, anza kuwatoa. Watoe kwenye mzunguko wako, watoe kwenye idadi ya marafiki ulionao, watoe kwenye idadi ya ndugu ulionao, watoe, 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 kwa maana wao kazi yao ni kuzuia miujiza yako. Watoe kwenye watu unaoshirikiana nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninawatoa, ninawatoa kwenye moyo, nawatoa kwa jina la Yesu, nawatoa kwenye mzunguko, nawatoa kwenye familia, nawatoa kwenye biashara, nawatoa kazini, nawatoa kwenye familia, nawatoa, nawatupa nje, nawatupa nje, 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 nje. Toka wote, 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 wote. Toka wanaume, toka wanawake, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Kwa maana imeandikwa, adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake, wale adui wa nyumbani ninawatoa, nawatenga, nawatenga, watenge, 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 jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, wafukuze, wafukuze katika jina la Yesu. Ikaparabasondoroboshata endarabashakalabo ikaparabasondoroboshatalala. Nawatoa, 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 nawafukuza, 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 najitenga nao, najitenga nao, najitenga na wanafiki, najitenga, najitenga, najitenga. Ikaparabasondoroboshata, najitenga na waharibifu, najitenga nao, najitenga, najitenga. Rabababa ekaparabasondoroboshata ekaparabasondoroboshata ikaparabasandorabashatalele ikaparabasandoroboshata ekaparabasandoroboshata ikamorabasendere ikaparabashendelele borikalaba eriabashatalalabarendere irebosekelele borikalaba eriabashatalala. Watoe, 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 na watoa nyumbani, na watoa kazini, na watoa, na watoa kwenye biashara, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa kwenye huduma yangu, na watoa kwa jina la Yesu, na watoa moyoni, na watoa, na watoa, na watoa kwenye akili, na watoa kwa damu ya mwanakondoo. Ikaparabasandoroboshata ikaparabasandoroboshata na watoa kwenye njia yangu wale wazuizi, vizuizi wa njia, wanaonitakia mabaya, wanaofurahia kuharibikiwa kwangu, na watoa kwenye njia yangu, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa kwa jina la Yesu. Ikaparabasandoroboshata Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawatoa wote anaonitakia mabaya, ninawatoa nje wote wanaofurahia mateso yangu, ninawatoa nje ya maisha yangu wale wote wanaofurahia udhaifu wangu, ninawatoa, ninawatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawatoa nje wote wanaofurahia kuzorota kwa biashara yangu, ninawatoa nje wote wanaofurahia kuharibika kwa familia yangu, nawatoa nje, nawatoa nje, nawatoa nje katika jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen. Sema wametoka nje wote kwa jina la Yesu. Nikuache uende nyumbani, alafu Ijumaa tutamalizia sasa somo hili. Ijumaa tutaanza mapema kidogo ili tupate muda wa kuombea mtu mmoja mmoja. Haleluya. Ijumaa tutapata muda wa kuombea mtu mmoja mmoja. Nikipata neema nitakuita mbele, alafu tutaomba pamoja. Haleluya.
Sababu kwenye kila mtu aliyeitwa kwenda kwenye hatima yake, kila mtu mwenye kusudi la Mungu, huwa kuna upinzani ambao wakati mwingine ni mzito, hata huwezi kushinda ule upinzani. Lakini ukiona mtu ana vifungo vingi sana, ujue ana kusudi la Mungu na shauri la Mungu kwenye maisha yake ni kubwa sana. Na anavyofungwa sana mtu, vifungo vinavyozidi sana, ndio ujue anakaribia kufunguliwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ijumaa nitaendelea na kimsingi nitalimalizia hili somo, alafu tutapata muda wa kuomba, lakini nitapata nafasi ya kuombea kila mtu. Waambie watu habari za Yesu. Kama kuna mgonjwa mlete, Mungu atakutana naye. Amen. Amen. Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu, akapita katikati ya watu, akaenda kupata msaada kwa Yesu. Haleluya. Hebu kaa dakika moja, alafu kamata sadaka yako nzuri ambayo umeiandaa, zaka, sadaka kwa ajili ya kupanua hema na sadaka yako ya kawaida ya moyo wa kupenda, ili tumtolee Mungu sadaka yetu. Kama una shukrani, malimbuko na sadaka nyingine yoyote, basi utazileta zote kwa pamoja. Kama uko tayari kumtolea Mungu, nisikie amen. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tuko tayari kukuletea sadaka zetu. Maana ukamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli uwaambie wanitolee sadaka. Na sadaka utakazozitoa kutoka kwao ni dhahabu, fedha na vitu vingine vya thamani. Na sisi tumekamata fedha zetu na vitu vya thamani kwa ajili ya kukutolea. Ninaomba umbariki kila mmoja anayekutolea. Na yule ambaye ana fedha ya kukutolea jioni ya leo, ninaomba ufungue mlango wa fedha. Uweke fedha nyingi mkononi mwake ili aweze kukutolea sadaka yake. Elfu elfu ya sadaka, elfu elfu ya zaka, elfu elfu ya malimbuko, elfu elfu ya fedha na vitu vya thamani, katika jina la Yesu, amen. Basi karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Wana wa Asafu, tafadhali pita mbele kwa haraka umtolee Mungu sadaka yako. Liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele, lime inu lime isu. Ninaomba yule malaika wa uso wako aende na watoto hawa wanapotoka katika hema hii takatifu kwenda kwenye hema zao moja moja. Ninawabariki. Ninaomba mito, mvua na bubujiko la baraka liwapate kwenye maisha yao. Malaika wa uso wa Bwana awatunze, awalinde sana, akiwaokoa na kila uovu. Ninaomba Bwana, mwenye kuhitaji kufunguliwa mlango afunguliwe mlango. Mwenye kuhitaji utetezi wa kesi apate utetezi. Anayehitaji fedha nyingi apate fedha ya kutosha kumtajirisha. Anayehitaji afya, ninaamuru afya iwe sehemu ya maisha yake. Wanaohitaji watoto, basi iwe wiki ya kupata watoto. Baba, asante kwa ajili ya mvua inayonyesha katika mkoa wetu wa Dodoma. Asante kwa sababu mvua ile itasababisha Dodoma iwe nchi ya kijani itakayotamaniwa na kila mtu. Baba, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu peke yako, wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya chakula tunachokula. Asante kwa ajili ya maji yetu ambayo yameponywa. Asante kwa ajili ya ukuu ambao umeufunga ndani yetu. Ninaomba kila mmoja anapotoka mahali hapa, siku za wiki hizi zilizobaki ziwe siku kuu, walindwe kwa level ya kifalme katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme amen. Basi Mungu akubariki.
Wasalimie watu wawili watatu.